Walikuwa wako pale wanabeba mizigo, wengine wanafanya kazi ngumu ngumu. Wayege, timu ya Wayege, ukikutana na Wayege unajua shilingi imesimama. Nawaambieni watu wa Gungu, hii ndio promise yangu ya kwanza. Mungu akisaidia, Mungu akisaidia, nikavuka nikaenda kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, cha kwanza kukirudisha kwanza ni timu yetu ya mpira ya Wayege. Lakini kata ya Gungu pamoja na umaarufu wake wote, pamoja na umaarufu wa kata ya Gungu, angalieni namna ambavyo watu walipewa nafasi ya kuongoza jimbo la Kigoma mjini, lakini wakaitelekeza Gungu. Leo hii Gungu ukitaka kupita shortcut na gari haiwezekani, lazima uzunguke lelini, lazima uzunguke stendi mpya. Uongo kweli? Barabara za Gungu za mitaa ambazo dalali aliahidi, na mimi nikiwa nimesimama naye hivi, aliahidi akiwa mbunge atahakikisha barabara zote za mitaa ambazo zimejipanga vizuri za Gungu zitakuwa zinapitika. Zinapitika. Anapataje nguvu mtu ambaye alipewa miaka 5 kuongoza jimbo la Kigoma mjini alafu akaitelekeza Gungu? Anapataje nguvu tena kurudi Gungu kuomba kura? Watu wa Gungu, naomba niwaambieni ukweli, watu wa Gungu, huu ni muda ambao hampaswi kumuonea huruma mtu yoyote. Mnapaswa kujionea huruma nyie wenyewe watu wa Gungu. Ni nyie watu wa Gungu ambao maisha yenu mnajipambania nyie wenyewe bila msaada wa mtu yoyote. Nawaambieni ukweli kwa sababu Gungu naijua. Nawaambieni ukweli kwa sababu Gungu naijua vyema. Naijua Gungu tangu nikiwa mdogo, nilivyokuwa nakuja kwa mama yangu, kwa bibi yangu, kwa Bitoi pale, kwa Bob T. Naijua Gungu vyema. Hata hilo soko la jioni hapo hamjaanzishiwa na mtu, ni nyie wenyewe mmeamua sasa liwe soko, liwe soko, na mpaka leo hii limekuwa soko. Sio soko, ni soko. Sasa mimi ndo bwana masoko, sema bwana masoko. Kazi pekee ya kwenda kufanya, cha kwanza kabisa, watu wa Gungu, karirini na hii video chukueni, mtakuja kuniuliza baada ya miaka 5. Cha kwanza kabisa, nitahakikisha barabara zote za Gungu zinapitika. Na najua watu wa Gungu hawaamini mpaka leo hii kwamba kutakuwa na barabara ambayo itakuwa inakatiza mtaani na ikawa ni barabara ya lami. Najua watu wa Gungu hawaamini hicho kitu kinaweza kutokea. Nisikilizeni mimi. Nisikilizeni mimi. Mtu wa drone naomba uende kule mwisho kabisa. Mtu wa drone peleka drone mwisho kabisa, nataka niwaone watu wangu wote baadaye. Mwisho kabisa kule kwenye mlango wa kuingilia.
Kale kule kale.